Ni Ijumaa ya Juni 4 mwaka 2021, siku nzuri kabisa. Ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali hapa YouTube kupitia Toka Zamani TV. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, asante kwa kutuchagua na nikukaribishe tena siku hii ya leo. Kwa pamoja tupate kuzitazama kurasa za mbele za magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kikubwa tukitazama habari ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti haya. Bila kupoteza wakati, siku hii ya leo tuanze kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aagiza manne biashara na Rwanda. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. Gazeti hili la Habari Leo leo limeandika mwanachuo mbaroni kifo cha mpenzi wake, habari katika ukurasa wa 5. TAKUKURU yafunguka tuhuma za Sabaya. Tuhuma gani hizo? Ni habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Majaliwa asema makinikia yamelipiwa, habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mabosi wawili TPA wavuliwa madaraka, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Habari Leo Ijumaa ya leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni NEC yatangaza uchaguzi mdogo wa ubunge kata 6. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Tukiachana na Habari Leo, tulitazame sasa Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Yenyewe habari iliyopewa kipaumbele, wawakilishi wapitisha bajeti Wizara ya Habari, washauri uimarishaji Zanzibar Leo ZBC, vijana wawekewa programu za maendeleo. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika UAE yatoa dola milioni 10 kuendeleza ujasiriamali. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni sababu za Manji kurejea, wachambuzi wataja sera za Samia, Lema ashangazwa na hatua zilizochukuliwa, TAKUKURU waendelea na kumshikilia, apatiwa huduma zote mtoto wake bado anapambana. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika vigogo bodi ya kahawa kortini kwa hujumu uchumi. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika jinsi serikali ilivyoruhusu makinikia nje. Habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini Mwananchi, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni wanaodai kuteswa na Sabaya wafunguka. Habari hizi zinapatikana kwa undani zaidi kunako gazeti lako la Mwananchi siku hii leo, siku ya Ijumaa. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni mauaji ya kinyama ya tikisa Dar Iringa, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge waibua kero kukatika kwa umeme, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini baraza kuu kuamua hatima ya kina Mdee, habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwananchi. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Leo ikiwa ni toleo maalum la vijijini, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni rekodi ya umeme vijijini ya kuna wengi. Habari iko ndani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, huku lenyewe likiandika Tanzania inatarajia kuingia katika rekodi ya kuwa nchi ya kwanza Afrika kwa usambazaji. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Rais Samia apokea Rais Samia apokea ujumbe wa Kagame. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini gazeti hili pia limeandika Kishimba ashauri benki zikubali ng'ombe watumike dhamana ya mikopo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika Majaliwa hakuna makinikia yanayosafirishwa bila kulipia. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Tulitazame sasa gazeti la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mwanafunzi anyongwa kwa wivu wa mapenzi, ni wa chuo kikuu Iringa, mpenzi wake anaswa akitoroka, atuhumiwa kuhusika na kifo kwa kushindwa kurejesha shilingi 5,000. Habari hii inapatikana kwa uzuri zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni jalada la kutekwa Mo Dewji latua kwa DPP. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Tukiachana na gazeti hili sasa tulitazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni vigogo Chadema wamfagilia Samia, Mbowe amkumbusha suala la katiba mpya. Habari kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika milima mabonde, safari ya kamishna mkuu TRA. Habari na kwa undani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili la Nipashe. Nipashe mwanga wa jamii yaliyomo limeandika wagoma vifaa tiba kuhamishwa kwenda kituo kingine. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe. Nipashe limeandika Mufti ateua vigogo na nafasi nyeti. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Na hivi ndivyo ambavyo Nipashe limeandika. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti haya. Tukitoka sasa kulitazama gazeti la Nipashe, tulitazama gazeti la Jamvi la Habari. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kasi ya Rais Samia yamvutia Kagame, asema Rwanda na Tanzania ushirikiano wake utaongezeka maradufu. Ujumbe wake uliotumwa jana waleta salamu za pole kwa kifo cha hayati Magufuli. Habari kwa ndani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari, habari nyingine iliyopewa kipaumbele kunako gazeti hili ni watoe hofu makinikia tumeyauza. Waziri Mkuu Majaliwa asisitiza serikali inauza aina 5 za madini kwenye makinikia, sasa yapimwa na kukaguliwa hapa hapa nchini. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni DUWASA yatekeleza maelekezo ya uchimbaji visima. DUWASA yatekeleza maelekezo ya uchimbaji visima vya maji ya kiwanda. Habari iko ndani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika uchaguzi Konde na kata 6 Tanzania bara kufanyika Julai 18 mwaka 2021. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Tutazame sasa magazeti ya habari za michezo na burudani nilionayo siku hii ya leo. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika sasa basi, Yusuf Manji moto wake unafahamika, Rostam Aziz ishu yake kimya kimya, Gharib Mohamed hatari tupo. Habari hii kwa undani zaidi inaelezea matukio mbalimbali katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini gazeti la Mwanaspoti limeandika Trippier anukia Manchester United, habari inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti. Lakini gazeti hili limeandika Kahata amwanika Gomes, hivi wanakuja kweli? Habari inapatikana kwa uzuri zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Lakini hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa soma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kunako gazeti hili. Pia ninalo gazeti la Championi Ijumaa ya leo, lenyewe limeandika Mkambo akamua Yanga milioni 100, mwenyewe atuma ujumbe Yanga. Habari iko ndani zaidi inapatikana katika gazeti hili la Champion. Champion limeandika rasmi Juma mali ya Yanga asaini miaka 2 aaga wenzake DRC Congo. Uongozi AS Vita wathibitisha. Habari iko ndani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika jibu au vuruga Yanga, kisa Kas Morrison anena mazito Yanga, Yanga yamalizana na nyota wawili. Habari hii ndani zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Champion Ijumaa. Champion Ijumaa limeandika ubingwa bado 3 tu, kwani upande wa pili wanasemaje? Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Champion Ijumaa ya leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Naitwa Shehani Mzaina. Kwa nukta hii tumefikia mwisho wa udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Usisahau kuungana nasi hapo kesho, lakini kikubwa bonyeza alama ya like kisha subscribe katika channel yetu Toka Zamani TV, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV.